Naam, habari ya muda na wakati kama huu, jambo na karibu katika ulimwengu habari kutoka Dodoma, Tanzania. Hii ni Sky TV. Na miongoni mwa habari muhimu ambazo tunazo usiku wa leo ni pamoja na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan atangaza msamaha kwa vijana waliokamatwa kwenye maandamano. Katika habari za kimataifa, Afrika yakabiliwa na mlipuko wa kipindupindu. Na katika michezo, Taifa Stars kukwana na Kuwait kesho nchini Misri. Hujambo mtazamaji popote pale ambapo upo, karibu katika ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV. Mimi ni Malyango Mugeta. Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameviagiza vyombo vya ulinzi na usalama kuwafutia makosa vijana wote ambao waliingia mitaani kuandamana kupinga zoezi la uchaguzi mkuu, ghasia ambazo zilisababisha vifo vya raia kadhaa. Mindi Joseph ana undani wa taarifa hii.
Akizungumza leo Novemba 14 mbele ya bunge katika hotuba yake ya kwanza na ambayo imezindua bunge la 13, amesema wale waliokamatwa kwa kufata mkumbo bila nia ya kutenda uhalifu wanapaswa kupewa nafasi ya kujirekebisha, akiitaka ofisi ya mkuu wa polisi na taasisi nyingine kusimamia hilo kwa haki.
Kwa wanangu vijana wa taifa hili la Tanzania, niseme kuwa nchi hii imejengwa kwenye misingi ya amani na utulivu wa kisiasa. Sisi wazazi wenu tungeshawishika kufanya mlioyafanya wakati huu, nchi hii isingekuwa na neema na maendeleo mnayoyaona leo. Msikubali kukata tawi la mti ambao mmeukalia. Msikubali kabisa. Hili nawaomba mlikatae kwa nguvu zenu zote. Ninyi ndio walinzi na wajenzi wa taifa hili, na wasihi kamwe msije kuwa wabomoaji wa taifa lenu. Mheshimiwa Spika, kuna wakati vijana hufuata mkumbo wa uhalifu kwa ushabiki. Ninatambua kwamba vijana wengi waliokamatwa na kushtakiwa kwa makosa ya uhaini hawakujua wanachokifanya. Nikiwa mama na mlezi wa taifa hili, ninavyoelekeza vyombo vya sheria na hasa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka kuangalia kiwango cha makosa yaliyofanywa na vijana wetu. Kwa wale ambao wanaonekana walifuata mkumbo na hawakudhamiria kufanya uhalifu, wawafutie makosa yao. Asante waheshimiwa wabunge, nashukuru. Waheshimiwa wabunge, ukiangalia klipu zile za maandamano unaona kabisa kuna vijana ambao waliingia kwa kufata mkumbo, wanaimba kwa kufata ushabiki, hawakuwa wanajua wanalolifanya. Kwa hiyo kama mlezi, kama mama, ndio maana naelekeza vyombo vya ulinzi na usalama, hasa ofisi ya DPP, kuchuja viwango vya makosa, na kwa wale waliofuata mkumbo basi waseme nao kisha wawaachie waende kwa wazazi wao.
Katika hatua nyingine, Rais Daktari Samia amesema kuwa ataunda serikali itakayowajibika na kuendelea na mageuzi ya sera zinazogusa maslahi ya wananchi. Hivyo ni lazima viongozi wa ngazi zote za serikali kuwa karibu na wananchi.
Kuhakikisha kuwa jitihada zozote tunazozichukua za kuleta maendeleo nchini zitalenga kuinua, kuongeza thamani ya utu wa watu wetu wa Tanzania. Hakika tulisikiliza na kuelewa matamanio ya wananchi ya kupata serikali inayoshughulikia changamoto zao kama vile suala la gharama za maisha, kuongeza fursa za kazi na ajira ili waweze kujiendeleza kiuchumi na kuimarisha ustawi wa jamii zetu.
Mindi Joseph, Sky TV.
Naam, asante Mindi Joseph kwa taarifa hiyo. Tukiendelea kusalia jijini Dodoma, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amemwapisha Waziri Mkuu wa Tanzania Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, huku akimtaka kutambua kwamba nafasi ya uwaziri mkuu ina vishawishi vingi ikiwemo vya ndugu, jamaa pamoja na marafiki. Hivyo amemsihi kuhakikisha kuwa anazingatia kuwa nafasi hiyo ni ya kulitumikia taifa na halina urafiki, undugu wala ujamaa wa aina yoyote. Ibrahim Jamal ana taarifa ifuatayo.
Rais Samia amesema hayo Ikulu Chamwino, Dodoma leo Novemba 14, 2025 baada ya kumwapisha Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba.
Kubwa zaidi ni wa kutumikia wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Narudia, wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi zako na maelekezo yote yamo kwenye katiba, lakini nimekukabidhi vitabu vinavyoeleza majukumu yako na mambo yote ambayo unatakiwa kuyaangalia. Kwa hiyo kama nilivyosema, tukutakie kazi njema. Mzigo huu si mdogo, na kwa umri wako, sijui Kassim aliingia akiwa na miaka mingapi, lakini kwa umri wako mzigo huu ni mkubwa. Kwa umri wako vishawishi ni vingi vya marafiki, ndugu, jamaa na wengine, vishawishi ni vingi. Nafasi yako ile haina rafiki, haina ndugu, haina jamaa. Ni nafasi ya kulitumikia taifa hili.
Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba akizungumza na watumishi amesema amepokea maelekezo ya Rais na kila kitu kitaenda kwa kasi inayotakiwa.
Tunamshukuru Mungu kwamba tumemaliza salama. Tumepokea maelekezo ya leo. Tutaunganisha na yale ambayo yalishakwisha kutoka kupitia dira, ilani ya uchaguzi, mpango wa miaka 5 na ule wa mwaka moja moja na maelekezo ya leo, pamoja na yale ambayo yalishakwisha kutolewa, tukianza na yale ya siku 100 ili tuanze kukimbia tuelekee mbele. Nilisema juzi pale, naendelea kusisitiza kila mwanatimu member lazima tuende kwa gia ya kupandia mlima, ya kukatisha kwenye mawingu, ya kukatisha kwenye mawimbi ya bahari. Lazima tuwafikie Watanzania kule waliko. Sasa kwa sababu ukinyumbulisha majukumu yaliyoko kwenye ofisi yetu, tunatakiwa tuziratibu sekta zote. Kwa lazima kwa wakati kila kitu tuende nacho kwa kasi inayotarajiwa kuwapatia Watanzania matokeo ya haraka. Nimeshaongea na katibu mkuu, amenihakikishia jinsi tulivyo na timu bora ya watumishi ndani ya ofisi ya waziri mkuu, na kwa kweli ukiangalia kazi ambazo zimefanyika katika kipindi kilichopita inashuhudia kwamba tuna timu iliyo bora ya watumishi ndani ya ofisi ya waziri mkuu. Kwa mimi ni matumaini yangu kwamba tutashirikiana ili tuweze kuhakikisha tunakidhi hayo matarajio ya Watanzania yaliyoko mbele.
Kutoka Ikulu Chamwino, Ibrahim Jamali, Sky TV Dodoma.
Naam, kila la heri katika majukumu mapya Mheshimiwa Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Lameck Nchemba. Asante Ibrahim Jamal kwa taarifa hiyo. Hospitali ya Benjamin Mkapa inatarajiwa kuweza kuanza kliniki ya kidonda cha kisukari ili kuwasaidia wagonjwa wa kisukari kupata huduma hiyo kwa ukaribu zaidi. Zinaziri Msimwa ana taarifa ifuatayo.
Wakati dunia inaadhimisha leo siku ya sukari, takwimu zinatolewa na WHO mwaka 2022, kanda ya Afrika inaonyesha kiwango cha changamoto ya ugonjwa wa kisukari Afrika ni kikubwa, ambapo watu wazima ni milioni 24 wanaishi na ugonjwa wa kisukari na idadi inatarajiwa kuongezeka kwa asilimia 129 hadi kufikia watu milioni 55 ifikapo mwaka 2045. Zinazile Mswima, Sky TV, Dodoma.
Wizara imetuamini kufanya hili jukumu la kuadhimisha haya maadhimisho katika taasisi yetu. Katika maadhimisho haya leo tuna mambo kama matatu. Moja, tumeelimisha wananchi ambao wamekuwepo hapa, lakini pia kuna mafunzo ambayo tunayafanya kwa ajili ya kuanzisha kliniki ya wagonjwa wa kisukari ambao wana kidonda, wanaita kidonda kisukari, diabetic foot. Hii huduma itaanza hivi karibuni hapa kwenye hospitali yetu, kwa sababu tunajua kuna baadhi ya wagonjwa wenye kisukari huwa wanapata shida ya mguu kupata kidonda, na hii tiba haipo maeneo mengi, na hapa Dodoma haipo kabisa, na kwenye kanda hii ya kati. Kwa hiyo tunatekeleza miongozo ya Wizara ya Afya ya kusogeza huduma kwa wananchi.
Mkurugenzi msaidizi wa magonjwa yasiyoambukizika kutoka Wizara ya Afya Dr. Omar Ubuguyu amesema tatizo la kisukari kwa jamii limeshuka huku zaidi ya asilimia 70 ya wananchi hawatambui kama wanaishi na ugonjwa wa kisukari.
Katika swala la kisukari huwa tunapima takwimu na kubaini hali hii kwa maeneo mawili. Eneo la kwanza ni kupima sukari katika jamii, na tulikuwa tunajaribu kuangalia mwaka 2012 tulikuwa tunatazama hali ya kisukari kwenye jamii, na wakati ule tulipita tukagundua kwamba kuna watu karibu 9% ya watu kwenye jamii wana tatizo hili la kisukari. Tumefanya tena utafiti mwaka jana na tumeona kwa kiwango kikubwa sukari imeshuka katika jamii, kwa maana unapokwenda mtaani, na inaonyesha karibu kati ya 3% mpaka 4% ya Watanzania wenye umri sawa na ule ambao walipimwa mwaka ule walionekana kwamba wana tatizo la kisukari. Lakini ukiangalia katika vituo vyetu vya kutolea huduma toka mwaka 2019 tulikuwa tuna Watanzania karibu 540,000 walikuwa wanapata huduma katika hospitali kwa mujibu wa takwimu za wanaopata huduma. Mwaka huu tuna watu karibu 860,000 wanaopata huduma. Kwa hiyo ongezeko letu limekwenda kwa zaidi ya 40% ya watu ambao wanapata huduma. Shida ya ugonjwa wa kisukari ni kwamba hata tulipopima mara ya kwanza, unapopata asilimia karibu 3 ya Watanzania wana kisukari kwenye jamii, unakuja kubaini kwamba zaidi ya 70% hawatambui kwamba wao wanaishi na ugonjwa wa kisukari.
Dr. Ahmed Makwani ni mkurugenzi kutoka Wizara ya Afya, amehimiza wananchi kula vyakula vya kulinda mwili na kuachana na maisha bwete ya kukaa bila mazoezi.
Tupunguze ulaji wa vyakula vile na tuwe tunachukua chakula hasa kingi zaidi kwenye protini. Lakini mwisho ni chakula kile ambacho wanasema wale wanamuziki walipiga wakasema kinacholinda mwili, ambacho sasa kuna mboga mboga, matunda na kadhalika. Vyote hivi vinatakiwa viwe kwa kiasi ili kufikia malengo ya mahitaji ya mwili wenyewe.
Wakati dunia inaadhimisha leo siku ya sukari, takwimu zinatolewa na WHO mwaka 2022, kanda ya Afrika inaonyesha kiwango cha changamoto ya ugonjwa wa kisukari Afrika ni kikubwa, ambapo watu wazima ni milioni 24 wanaishi na ugonjwa wa kisukari na idadi inatarajiwa kuongezeka kwa asilimia 129 hadi kufikia watu milioni 55 ifikapo mwaka 2045. Zinazile Mswima, Sky TV, Dodoma.
Naam, wakati huo huo mwanahabari wetu Sofia Daudi amefanya mazungumzo na Neema Njeuka ambaye yeye ni afisa muuguzi katika hospitali ya rufaa ya Dodoma. Lengo la mazungumzo haya ni kueleza kuwa aina mbalimbali ambazo dalili ambazo zinaweza kupelekea kujua kwamba una kisukari, ambapo ameeleza kwamba ikiwemo ni kiu isiyoisha, kukojoa mara kwa mara, dalili za ugonjwa wa kisukari, huku baadhi ya wananchi wakieleza hawana utamaduni wa kwenda kupima afya zao mpaka pale hali inapokuwa mbaya zaidi. Hii ni taarifa zaidi.
Ya siku ya leo pa tarehe 14 mwezi wa 11 2025 imekuwa ni tarehe ambayo tumekuwa tukiadhimisha siku ya kisukari duniani kwa ujumla. Kwa nikiwa kama miongoni mwa Watanzania Miongoni mwa wananchi ambao tunatambua vyema ugonjwa huo kulingana na jinsi ambavyo tumekuwa tukipewa elimu kiujumla juu ya ugonjwa huo unasababishwaje, jinsi gani ya kuweza kujihadhari, pia tumejifunza mengi. Kwa hiyo miongoni mwa vitu hivyo kulingana na ugonjwa huu wa kisukari ni kwamba unaweza ukazaliwa na ugonjwa huu wa kisukari, lakini pia unaweza ukaupata ukubwani. Kwa hiyo inategemeana na wewe umepata kisukari ukiwa katika umri gani, kulingana na elimu ambayo tumekuwa tukipatiwa.
Sasa hali sio nzuri kwa sababu kwenye kliniki zetu tunapokea wagonjwa ambao wana kisukari, wana ongezeko linakuwa ni kubwa ukilinganisha na miaka ya nyuma. Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba hali ya ugonjwa wa kisukari inazidi kuwa sio nzuri kwa wananchi au jamii inayotuzunguka. Aina ya kisukari ambayo inaathiri sana watu ni kisukari aina ya pili au type 2 diabetic, ndio inaathiri kwa kiasi kikubwa kwenye jamii yetu. Hatua za haraka ni pamoja na kwanza kabisa ni kufanya uchunguzi wa afya mara kwa mara, ikishindikana hata mara moja kwa mwaka. Lakini kitu kingine, mara upatapo unapo dalili ambazo kukojoa mara kwa mara, kichwa kuuma, kukosa nguvu, kupata ganzi, basi kufika kwenye kituo cha huduma za afya mapema ili kuweza kubaini kama endapo tayari una changamoto hii ya sukari ili kuweza kupata matibabu mapema zaidi. Wito wangu kwa jamii na wananchi ni kubadili mtindo wa maisha kwa kula vyakula vya asili, kufanya.
Naam, ikumbuke kuwa hii ni wiki ya maadhimisho ya magonjwa yasiyoambukizwa. Moja kati ya magonjwa hayo ni kisukari ambayo imeanza tarehe 10 mpaka tarehe 15 mwezi Novemba ikiwa inakamilika. Kwa hiyo ni vyema kuifuatilia, ni vyema kuweza kuangalia afya yako ili kujikinga na mambo tofauti tofauti. Mtazamaji, kumbuka unatazama Ulimwengu Habari kutoka hapa Sky TV, na miongoni mwa habari kuu ambayo tunao ni pamoja na serikali katika mkoa wa Geita imewatoa hofu wawekezaji wote ambao wanafanya shughuli mkoani humo na wale ambao wanadhamiria kuwekeza. Karibu mtazamaji katika Ulimwengu Habari popote pale ambapo upo. Kama ndio kwanza ujiunga nasi, mimi ni Malyango Mugeta na hii ni Sky TV. Serikali katika mkoa wa Geita imewatoa hofu wawekezaji wote ambao wanafanya shughuli zao mkoani humo na wale walio na nia kuweza kwenda kuwekeza katika mkoa huo, ikisema kwamba mwekezaji yeyote mkoani Geita ni salama kwa uwekezaji. Mwanahabari wetu Michael Francis Bundala ana taarifa ifuatayo.
Ni katika wilaya ya Chato mkoani Geita ilipofanyika ziara ya kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Geita. Kupitia ziara hii, kamanda wa polisi mkoa wa Geita, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Sakapu Safia Jongo anawatoa hofu wawekezaji akisema Geita ni salama kwa wawekezaji. Kamanda Jongo anaeleza kuwa jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vitahakikisha hakuna tishio lolote la kiusalama kwa wawekezaji.
Muwe na imani kwamba mtafanya biashara kwa amani na usalama na pesa yenu iko mahali salama. Na hili linatuthibitishia baadhi ya migodi mikubwa na midogo ambayo tayari imeanza. Hatuna changamoto yoyote ya kiuhalifu kwenye hiyo migodi. Kwa hiyo njooni Geita, usalama ni mkubwa na jeshi lenu la polisi mkoa wa Geita tumejipanga vizuri. Lakini lingine ni watoe wito kwa vijana. Vijana, nafasi zipo, fursa zipo. Acheni ubakaji, wizi, uporaji, mkiona kwamba ndio fursa ya kutoka kimaisha. Fursa zipo, zitafuteni ili muondokane na hayo matukio ya kihalifu, mkiisingizia serikali haijatekeleza jukumu lake.
Katibu tawala mkoa wa Geita anatoa kauli ya kufungua milango kwa wawekezaji kuwekeza mkoani hapa, huku mkuu wa mkoa wa Geita akisema serikali imenunua mitambo ya utafiti ili kufanikisha zoezi la uwekezaji katika sekta ya madini.
Tunaendelea kuwakaribisha Watanzania vijana na Watanzania wengine wananchi kwa ujumla kuja kuwekeza katika mkoa wetu wa Geita. Tunazo fursa za uchimbaji, lakini tunazo sehemu za uvuvi, kilimo na mifugo maeneo yetu, na tumejiandaa Kuwapa ushirikiano mkubwa katika eneo la uwekezaji ili tuweze kutekeleza falsafa ya kazi na utu kwa vitendo.
Tumeona jitihada za vat leaching zilivyokuwa zimeanza. Mpaka leo alianza na matenki 6, kajenga 10. Sasa leo anazungumzia kujenga matenki na kujenga CIP na CIL pamoja na erosion ndani ya eneo letu hapa katika kiwanda hiki. Kwa hiyo kama serikali tunakuunga mkono, na zile taasisi ambazo zinatakiwa kuja kukuhudumia tutazielekeza zije mara moja kutoa huduma. Watu wa mazingira kupata leseni au certificate, uweze kupata vyeti vyote vilivyotakiwa, tutaelekeza wakamilishe hiyo mchakato. Watu wa umeme na washukuru sana wamekuletea umeme, lakini kama umeme utakuwa ni pungufu, unaleta voltage pungufu, tutawaelekeza tena meneja, na tuna meneja wazuri sana wa TANESCO watakuja tena kukupatia huduma ya umeme uweze kupatikana kwa wingi.
Mkoa wa Geita tayari umeshakuwa na wawekezaji wakubwa katika sekta ya madini ya dhahabu, lakini bado ina uhitaji mkubwa wa wawekezaji kuendelea kuwekeza katika maeneo mbalimbali ikiwemo viwanda vikubwa. Michael Francis Bundala, Sky TV.
Naam, tunatoka Geita na sasa tunaelekea jijini Mbeya ambapo kubwa zaidi ni kuhusu mkuu wa wilaya ya Mbeya Solomon Itunda. Yeye amewataka vijana wa mkoa wa Mbeya kuepuka kujihusisha na vitendo vya uhalifu na badala yake wajikite zaidi katika kuwa mabalozi wa amani ndani ya jamii, huku akiwahimiza vijana kuhamasishana kusoma katika vyuo mbalimbali nchini ili kupata elimu na ujuzi sahihi utakaosaidia kujijenga kiuchumi na kuchangia maendeleo ya taifa. Upendo Kibetile toka jijini Mbeya nayo taarifa zaidi.
Mkuu wa wilaya ya Mbeya Solomon Itunda ametoa rai hiyo wakati akihitimisha mafunzo ya miezi 8 kwa wanagenzi 260 waliohitimu mafunzo kwenye chuo cha ufundi kilichopo ndani ya gereza kuu la Ruanda jijini Mbeya, ambapo wamehimiza vijana kuwa mabalozi wa amani katika maeneo yao.
Natoa rai kwenu ninyi vijana 260, msijihusishe na matukio ya kihalifu. Kaweni mabalozi wa amani kwenye maeneo yenu. Kahamasisheni vijana wenzenu walioko kule nyumbani waje wajiunge na chuo hiki pamoja na vyuo vingine ili waweze kupata taaluma itakayowasaidia katika maisha yao.
Kwa upande wake, mkuu wa chuo cha ufundi mrakibu mwandamizi wa magereza Dickson Katabaro akatoa historia ya chuo hicho tangu kuanzishwa kwake.
Kilianzishwa rasmi tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 1974 kwa ajili ya kufundisha taaluma mbalimbali za ufundi chini ya sheria ya mafunzo ya ufundi stadi namba 28 ya mwaka 1974 na kupata usajili wa VTC, yani Vocational Training Center, kutoka NVTD ambayo ni National Vocational Training Division kwa wakati huo.
Nao baadhi ya wahitimu wa chuo hicho wakaishukuru serikali kwa kuona umuhimu wa kuwafadhili kupata masomo hayo, huku wakitoa ombi hili kwa serikali.
Tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Ofisi ya Waziri Mkuu kwa kuona umuhimu wa kutufadhili kupata masomo ya ufundi kwa lengo la kutusaidia kupata taaluma ya ufundi ili tuweze kujiajiri au kuajiriwa.
Ili kuboresha mafunzo yetu haya ya wanagenzi, tunaomba chuo kiongezewe taaluma ya udereva, umeme wa magari, ufundi mitambo, mapambo, upishi, ufundi wa magari na pikipiki, ili kuongeza wigo kwa wanafunzi kuendana na wakati huu wa sayansi na teknolojia.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Upendo Kibetile, Sky TV.
Naam, kutoka jijini Mbeya, Santo Pendo Kibetile na taarifa yako ndiyo inatukamilishia habari za kitaifa katika ulimwengu wa habari. Mapumziko yafuatayo tutatufanya moja kwa moja tuungane na Cornelius Gaspar katika habari za biashara na uchumi. Endelea kwa pamoja nasi.
TV.
Habari, jina langu ni Sarah kutoka ZIC. Kazi yangu ni kukuongoza katika kufanya maamuzi sahihi ya kujikinga wewe na mali yako dhidi ya majanga yasiyotarajiwa kwa kupata bima kutoka ZIC. Je, unaifahamu ZIC? ZIC ni shirika la bima lililoanzishwa mwaka 1969 kutoa huduma za bima kwa wananchi, taasisi za umma na binafsi kwa lengo la kulinda uchumi wa watu binafsi na nchi yetu kwa ujumla. Lengo letu ni kuwa kampuni ya bima inayoaminika na wateja na kutambulika kote Afrika Mashariki. Dhamira yetu ni kulinda na kuwawezesha wateja wetu kwa kuwapa huduma bora na za kuaminika. Baada ya utangulizi wangu, je, ungependa kujua kuhusu huduma zetu? ZIC tunatoa huduma za bima za mali na ajali, na kati ya hizi ni bima ya magari, bima ya wizi, bima ya moto, bima ya mizigo. Je, unazijua branchi zetu? Kuhakikisha tunawafikia wateja wetu nchi nzima, tunatoa huduma zetu kupitia ofisi zetu kuu zilizopo mtaa wa Mpirani pamoja na matawi yetu yafuatayo: Amani, Marhubi, Chake Chake, Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Kahama, Arusha, Tanga, Mbeya na Mtwara. Unajua ni njia gani tunazotumia kuwapa wateja wetu huduma? Tunatoa huduma kupitia ofisi zetu, kupitia mawakala na madalali wa bima waliosajiliwa na Mamlaka ya Bima Tanzania, kupitia mawakala wa Bank Assurance na pia kupitia mitandao ya simu kupitia Voda Bima na Mixx by Yas.
Karibu ufurahie huduma zetu kwa masaa 24. Tunakujali.
Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii.
Sky TV, above the limit. Sky TV.
Biashara na uchumi.
Karibu katika habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godliness Gaspar. Wakazi wa Bahi katika mkoa wa Dodoma wamepatiwa msaada wa mbuzi mmoja mmoja kutoka katika shirika la Save the Children kama jitihada za kuongeza kipato katika familia. Mbuzi hao wanatarajia kuwa chanzo cha uzalishaji wa maziwa na uuzaji wa mbuzi wengine, jambo ambalo litachangia kuboresha hali ya uchumi ya kaya masikini na kuongeza usalama wa chakula.
Sababu nilipoanza kumfuga huyu mbuzi mara ya kwanza kabla ya kuzaa, tulikuwa tunauza mbolea kwa ajili ya kulimia bustani za jiko, yaani namaanisha zile bustani ndogo ndogo za nyumbani zile. Zile pesa nikawa nawekeza, baadaye akaja kuzaa, kuna maziwa nikawa nauza zile, nikawa natunza, ambapo lengo langu kubwa nilikuwa niweze kuongeza mashine nyingine, sababu mimi ni fundi wa kushona nguo, nikaweza kufanikisha kununua mashine yangu ambayo nilikuwa naitaka, ambayo ndio iko pale sebleni.
Na mimi pia nikiendeleza kuwafuga hawa mbuzi wakaendelea kuzaliana, kuna siku mimi nitamuuza mbuzi labda na mimi nikajipatia angalau kiasi cha fedha ambacho kitanisaidia kwenye maisha yangu.
Kuwachunga hawa mbuzi wawe wengi, nikishawauza nipate kujengea nyumba, nipate makazi yangu.
Kupitia msaada huo, watoto wanatarajia kunufaika na ongezeko la kipato katika familia kama vile elimu, lishe bora na huduma za kiafya. Na kupitia shirika hilo la Save the Children limeonyesha nia ya dhati ya kuinua ustawi wa watoto kwa kuimarisha mazingira na inaleta mabadiliko endelevu katika maisha ya jamii nzima.
Target beneficiaries wetu sisi ni wanawake walio katika umri wa kuzaa ambao aidha ana ujauzito au ananyonyesha au analea mtoto chini ya miaka 5. Ila kwa Mwanaume ambaye analea mtoto chini ya miaka 5, kama ni mlezi ambaye ni mtegemezi wa huyo mtoto, pia anastahili kupewa mbuzi.
Kwa kweli ndoto ya kufuga nilikuwa nayo. Nilikuwa natamani kuwafuga mbuzi sana, lakini nilikuwa bado sina namna ya kuwapata wale mbuzi niwafuge.
Nilianza na mradi wa mbuzi mmoja jike. Kwenye hao mbuzi mmoja nimebahatika kuzalisha mbuzi 9. Mmoja niligawa nikabaki na mbuzi 8.
Na sasa tutazame viwango vya kubadilisha fedha kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT, ambapo leo Novemba 14, 2025 dola ya Marekani imenunuliwa kwa shilingi 2417 na senti 0 na kuuzwa kwa shilingi 2441 na senti 1. Paundi ya Uingereza imenunuliwa kwa shilingi 3185 na senti 3 na kuuzwa kwa shilingi 3217 na senti 2. Euro ya Ulaya imenunuliwa kwa shilingi 2808 na senti 8 na kuuzwa kwa shilingi 2836 na senti 9. Randi ya Afrika Kusini imenunuliwa kwa shilingi 142 na senti 2 na kuuzwa kwa shilingi 143 na senti 7. Shilingi ya Kenya imenunuliwa kwa shilingi 18 na senti 6 na kuuzwa kwa shilingi 18 na senti 8. Na shilingi ya Uganda imenunuliwa kwa shilingi 0 na senti 6 na kuuzwa kwa shilingi 0 na senti 6. Na huo ndo mwisho wa habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godliness Gaspar.
Biashara na uchumi.
Asante Godliness Gaspar kwa kutupitisha katika uchumi na biashara. Mtazamaji, kumbuka bado tuko pamoja katika ulimwengu wa habari, na sasa tunajiunga na Pius Jayunga katika habari za kimataifa, lakini hili ni mara baada ya mapumziko yafuatayo, na huko kubwa zaidi ni kuhusu Afrika yakabiliwa na mlipuko wa kipindupindu.
Habari za kimataifa. Karibu katika habari za kimataifa, naitwa Pius Jayunga. Afrika inakabiliana na mlipuko mbaya zaidi wa kipindupindu katika robo karne, CDC ya Afrika ilionya Alhamisi, ikihusisha kuongezeka kwa miundombinu dhaifu ya maji na migogoro inayoendelea katika sehemu za bara hilo. Kulingana na shirika hilo, zaidi ya visa 300,000 vya kipindupindu na visa vinavyoshukiwa kuwa vya kipindupindu vimerekodiwa hivi karibuni, pamoja na vifo zaidi ya 7,000, ongezeko la zaidi ya asilimia 30 ikilinganishwa na mwaka jana. Nchi kama vile Angola na Burundi zimeshuhudia maambukizi yakiongezeka kwa kasi katika wiki za hivi karibuni kutokana na upatikanaji mdogo wa maji safi ya kunywa. Kipindupindu, ugonjwa wa kuhara unaoenea kwa kasi na unaweza kusababisha kifo, hustawi mahali ambapo mifumo ya maji taka ni dhaifu na vyanzo vya maji vimechafuliwa. Kuna dalili za maendeleo katika baadhi ya maeneo. Africa CDC inaripoti kwamba mlipuko wa ugonjwa huo nchini Kongo sasa umedhibitiwa huku kesi zikipungua. Kwingineko, wizara ya mambo ya nje ya mamlaka ya Palestina yenye makao yake Ramallah imesema kuwa walowezi wa Israeli wameteketeza moto msikiti wa Haja Hamida ulioko karibu na mji wa Deir Istiya kaskazini mwa ukingo wa Magharibi. Katika taarifa yake, wizara hiyo imeeleza kuwa
Tukio hilo linakiuka wazi utakatifu wa maeneo ya ibada na linaakisi ubaguzi uliokita mizizi unaowaongoza walowezi chini ya ulinzi wa serikali walioiita ya uvamizi. Picha za shirika la habari la AFP zimeonyesha nakala za kitabu kitakatifu cha Qur'ani zilizochomwa na kuta za msikiti zilizochorwa kwa maandishi ya chuki. Jeshi la Israeli IDF limesema kuwa vikosi vya usalama vilitumwa katika eneo hilo baada ya kupokea taarifa kuhusu washukiwa walioteketeza msikiti huo kwa moto, lakini hakuna mtu yeyote aliyekamatwa. Uchunguzi wa tukio hilo umehamishiwa kwa polisi wa Israeli na taasisi za usalama. IDF imelaani tukio hilo na kusisitiza kuwa itaendelea kufanya kazi ili kuhakikisha usalama na utulivu katika eneo hilo. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres pia amelaani shambulio hilo kupitia msemaji wake, akieleza kuwa matendo ya vurugu yanayolenga maeneo ya ibada kamwe hayakubaliki. Tuhitimishe habari za kimataifa na taarifa ifuatayo. Jeshi la Urusi limefanya mashambulizi makubwa mapema leo kwa kutumia droni na makombora yaliyoulenga mji mkuu wa Ukraine, Kiev. Meya wa Kiev, Vitali Klitschko, amethibitisha kuwa watu wawili wamejeruhiwa katika mashambulizi hayo. Kupitia ujumbe aliyouandika kwenye mtandao wa Telegram, meya huyo ameeleza kuwa mji wa Kiev uko chini ya mashambulizi ya Urusi na akawahimiza wakazi kutafuta maeneo salama ya kujihifadhi. Mkuu wa utawala wa kijeshi wa Kiev, Timur Tkachenko, ametoa agizo kwa vikosi vya dharura kutumwa haraka katika maeneo yaliyoathirika ili kushughulikia athari za mashambulizi hayo. Mwisho wa habari za kimataifa.
Habari za kimataifa.
Naam, asante Pius Jayunga utupitisha katika habari za kimataifa. Mapumziko yafuatayo yatupeleka katika michezo na burudani, ambapo huku tutaweza kuungana naye Madina Hassan. Endelea kuwa pamoja nasi.
Sky TV.
Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii.
Sky TV, above the limit.
Habari, jina langu ni Sarah kutoka ya ZIC. Kazi yangu ni kukuongoza katika kufanya maamuzi sahihi ya kujikinga wewe na mali yako dhidi ya majanga yasiyotarajiwa kwa kupata bima kutoka ZIC. Je, unaifahamu ZIC? ZIC ni shirika la bima lililoanzishwa mwaka 1969 kutoa huduma za bima kwa wananchi, taasisi za umma na binafsi kwa Kwa lengo la kulinda uchumi wa watu binafsi na nchi yetu kwa ujumla. Lengo letu ni kuwa kampuni ya bima inayoaminika na wateja na kutambulika kote Afrika Mashariki. Dhamira yetu ni kulinda na kuwawezesha wateja wetu kwa kuwapa huduma bora na za kuaminika. Baada ya utangulizi wangu, je, ungependa kujua kuhusu huduma zetu? ZIC tunatoa huduma za bima za mali na ajali, na kati ya hizi ni bima ya magari, bima ya wizi, bima ya moto, bima ya mizigo. Je, unazijua branchi zetu? Kuhakikisha tunawafikia wateja wetu nchi nzima, tunatoa huduma zetu kupitia ofisi zetu kuu zilizopo mtaa wa Mpirani pamoja na matawi yetu yafuatayo: Amani, Marhubi, Chake Chake, Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Kahama, Arusha, Tanga, Mbeya na Mtwara. Unajua ni njia gani tunazotumia kuwapa wateja wetu huduma? Tunatoa huduma kupitia ofisi zetu, kupitia mawakala na madalali wa bima waliosajiliwa na Mamlaka ya Bima Tanzania, kupitia mawakala wa Bank Assurance na pia kupitia mitandao ya simu kupitia Voda Bima na Mixx by Yas.
Karibu ufurahie huduma zetu kwa masaa 24. Tunakujali.
Sky TV.
Michezo na burudani imeletwa kwenu na ZIC.
Habari za michezo na burudani.
Naam, mtazamaji wa Sky International TV, karibu katika michezo na burudani. Mimi ni Madina Hassan na moja kwa moja tuanze kuziangazia taarifa mbalimbali za michezo na burudani ambazo tuko nazo jioni hii. Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kimefanya maandalizi na mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo wa kalenda FIFA dhidi ya timu ya taifa ya Kuwait utakaochezwa kesho katika dimba la Jawere nchini utakaochezwa hiyo kesho katika ardhi ya Misri, ukiwa katika mchezo wa kalenda ya FIFA kujiandaa kikamilifu katika mchezo huo. Kuelekea katika mchezo huo, mchezaji wa timu ya Augsburg nchini Denmark, lakini pia nyota wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Kevin John amezungumza akielezea zaidi maandalizi ya kikosi hicho kuelekea katika mchezo wa hiyo kesho dhidi ya kikosi cha timu ya taifa ya Kuwait. Tupate undani wa taarifa zaidi.
Wachezaji wote wako na morali, nadhani bado siku mbili kuelekea mechi ya Jumamosi dhidi ya Kuwait. Sisi kama wachezaji nadhani tuko tayari kwa ajili ya mchezo huo. Tunaendelea kupokea maelekezo mazuri kutoka kwa mwalimu na benchi zima la ufundi kuhakikisha tunaenda kufanya vizuri katika mchezo wetu huu wa kirafiki. Nadhani kwetu sisi kama wachezaji ni mechi muhimu kwa ajili ya kujipima kuelekea AFCON kwa sababu mashindano yapo karibu. Nadhani kama siku 30 hivi kutoka sasa mashindano yanakuwa yanaanza, kwa sababu inakuwa mchezo mzuri kwetu kujua wapi tulipo na wapi tunataka kuelekea. Kwa hiyo tunatumia mechi hii dhidi ya Kuwait kuhakikisha tunafanya maandalizi yaliyo bora, kujua wapi tunakosea, kujua wapi tulipo ili kuelekea kuweza kufanya vizuri kwa michuano ya AFCON vile vile. Kwangu mimi naichukulia mechi muhimu kwa sababu mechi yoyote ya timu ya taifa ni mechi muhimu sana kwangu na pia vile vile sijacheza muda mrefu kwenye timu ya taifa, kwa hiyo ni wakati wangu wa kurudi na kufanya kile ambacho mimi siku zote huwa nakifanya. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri kisaikolojia na kimwili kuweza kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye mchezo huo. Ameenda vizuri.
Naam, ni kila laheri kwa kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars kitakachoshuka dimbani kesho katika mchezo dhidi ya timu ya taifa ya Kuwait. Tukiachana na taarifa hiyo ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, sasa tuangazie wawakilishi pekee wa Tanzania katika michuano ya klabu bingwa za wanawake inayoendelea kule nchini Misri. Kwa upande wao wanazungumza nini? Na sasa tuangazie kikosi hicho ambapo inaarifiwa nyota wa kikosi cha JKT Queens Esther Mabanza amesema hawajainamisha vichwa chini na kukata tamaa kutokana na kukosa ushindi katika mechi zao mbili za awali za michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa upande wao, kwa upande huo wa wanawake. Mabanza amesema hayo na huku akiwa na imani na kikosi hicho cha JKT kuwa na nafasi ya kufanya vizuri katika mchezo unaofuata dhidi ya kikosi cha TP Englebert Mazembe. Tupate undani wa taarifa zaidi.
We predict. Ukiwa kwenye industry fulani kuna prediction fulani. Kwa mimi niko kwenye industry ya mpira since nikiwa young.
Kwa hiyo ilikuwa ni my prediction kwa kwamba kuna hatua nitafikia kwenye industry za women football. Ya ugumu upo, lakini mtu akiwa na nguvu sio lazima na ushindane na nguvu. Instead we play with experience. Yeah, you have to use mindset, tumia akili. Mpira sometimes ni akili, unacheza kwenye akili ndio tuna interpret kwenye body parts. Kwa hiyo ni vyema ukacheza na akili ukamwachia mtu nguvu yake. Kwa situation tulionayo ni situation ambayo ni 50-50. Kwa hiyo hatuwezi kujistress that kwamba tumepoteza. Instead we have to sharpen our mind kwamba inawezekana. Unajua football ni mchezo ambao unakukumbusha au unakurudisha nyuma that umekwama hapa, kwa lazima train back your mind kwa kwamba ukiamka na yenyewe itakuamsha. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba tumeinamisha vichwa kwamba like tuko too down, instead tuko sharp, tunaendelea kujiandaa, tuna ari nzuri ya kwenda kupambana zaidi as well, tuendelee kufanya vizuri. It is possible, inawezekana kabisa kwa JKT. Kwa JKT inawezekana. I really trust my team kwa ambavyo vinakuwa organized based on hizi mechi zinazoendelea. Kwa kweli naamini hatua ambayo kocha anafanya, naamini hatua ambazo wachezaji tunazichukua, naamini tunaweza. I can say ni kama
Yes, ni mchezaji wa JKT Tanzania Esther Mabanza huyo akielezea kuhusiana na maandalizi yao ya kikosi chao cha JKT Queens ambacho kitashuka dimbani siku ya hiyo kesho kukikabili vizuri kabisa dhidi ya kikosi cha TP Mazembe katika michuano ya ligi ya mabingwa ya wanawake inayoendelea pale nchini Misri. Kila la heri kwao na tunaombea heri wapate matokeo mazuri na kuiwakilisha vyema Tanzania na kusonga katika hatua inayofuata. Na kwa nukta hiyo tunazimaliza taarifa hizi za michezo na burudani, lakini kabla sijamaliza taarifa hizi za michezo na burudani, nikupashe tu kwamba ligi ya wanawake siku ya hii leo imeendelea. Kuna michezo kadha imechezwa, lakini kikosi cha Young Princess leo walikuwa katika uwanja wa Ruangwa kule Lindi wakicheza dhidi ya kikosi cha Namungo na wameibuka na ushindi wa magoli 3-0. Lakini kwa upande wa Simba Queens walikuwa wanacheza dhidi ya Bilo Queens, wameibuka na ushindi wa magoli 4-0. Kwa hiyo mbungi la ligi ya wanawake limerejea tena. Kwa hiyo wale wapenzi wa soka la wanawake walisubiri kwa wingi sana, walisubiri kwa hamu kuona ni kwa namna gani ligi hiyo inarejea. Sasa imerejea. Endelea kufuatilia ligi ya wanawake kwa sababu ushindani pia umerejea kwa kasi aina yake. JKT Queens atakapomalizana na michuano hiyo ya ligi ya mabingwa ya wanawake atarejea pia naye kwa ajili ya michuano hii ya ligi kuu ya wanawake Tanzania bara. Nimetimisha hivyo katika habari za michezo na burudani. Jina langu ni Madina Hassan na sasa tunapata mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za tunaendelea na taarifa yetu ya habari ya ulimwengu wa habari na Mariango Mugeta.
Michezo na burudani imeletwa kwenu na ZIC.
Habari za michezo na burudani.
Sky TV.
Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii.
Sky TV, above the limit.
Habari, jina langu ni Sarah kutoka ya ZIC. Kazi yangu ni kukuongoza katika kufanya maamuzi sahihi ya kujikinga wewe na mali yako dhidi ya majanga yasiyotarajiwa kwa kupata bima kutoka ZIC. Je, unaifahamu ZIC? ZIC ni shirika la bima lililoanzishwa mwaka 1969 kutoa huduma za bima kwa wananchi, taasisi za umma na binafsi kwa lengo la kulinda uchumi wa watu binafsi na nchi yetu kwa ujumla. Lengo letu ni kuwa kampuni ya bima inayoaminika na wateja na kutambulika kote Afrika Mashariki. Dhamira yetu ni kulinda na kuwawezesha wateja wetu kwa kuwapa huduma bora na za kuaminika. Baada ya utangulizi wangu, je, Ungependa kujua kuhusu huduma zetu? ZIC tunatoa huduma za bima za mali na ajali, na kati ya hizi ni bima ya magari, bima ya wizi, bima ya moto, bima ya mizigo. Je, unazijua branchi zetu? Kuhakikisha tunawafikia wateja wetu nchi nzima, tunatoa huduma zetu kupitia ofisi zetu kuu zilizopo mtaa wa Mpirani pamoja na matawi yetu yafuatayo: Amani, Marhubi, Chake Chake, Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Kahama, Arusha, Tanga, Mbeya na Mtwara. Unajua ni njia gani tunazotumia kuwapa wateja wetu huduma? Tunatoa huduma kupitia ofisi zetu, kupitia mawakala na madalali wa bima waliosajiliwa na Mamlaka ya Bima Tanzania, kupitia mawakala wa Bank Assurance na pia kupitia mitandao ya simu kupitia Voda Bima na Mixx by Yas.
Karibu ufurahie huduma zetu kwa masaa 24. Tunakujali.
Sky TV.
Naam, asante Madina Hassan kwa kukamilisha hivyo katika michezo na burudani katika ulimwengu wa habari. Mtazamaji, kwa sasa ni wakati wa kuweza kutambua utabiri wa hali ya hewa kutoka mamlaka hali ya hewa nchini Tanzania TMA kwa saa 24 zijazo kuanzia usiku huu.
Habari za wakati huu na karibu ungane nami katika utabiri wa hali ya hewa ambao ni saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Kwa usiku huu ni matarajio yetu katika ukanda wa Ziwa Victoria, maeneo ya magharibi mwa nchi panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Mkoa wa Rukwa, Mbeya, Songwe pamoja na Njombe panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Huku maeneo mengine hapa nchini yaliyosalia yakitarajiwa kuwa makavu. Kwa siku ya kesho, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, ziwa Rukwa, ziwa Nyasa na kwa ukanda wa pwani yote. Hali ya ziwa pamoja na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Mpendwa mtazamaji, kwa siku ya kesho ni matarajio yetu katika ukanda wa ziwa Victoria, maeneo ya magharibi mwa nchi, mkoa wa Rukwa, Songwe, Mbeya, Njombe pamoja na Ruvuma panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, jiji la Dar es Salaam, mkoa wa Pwani ukijumlisha visiwa vya Mafia, mkoa wa Lindi pamoja na Mtwara, panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Nyanda za juu kaskazini mashariki, kanda ya kati, mkoa wa Morogoro pamoja na Iringa panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Na ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa kwa siku 4 zijazo. Jiji la Dar es Salaam tunatarajia mvua nyepesi. Dodoma tunatarajia vipindi vya jua. Jiji la Mwanza tunatarajia mvua na ngurumo. Kilimanjaro tunatarajia mvua nyepesi pamoja na vipindi vya jua. Mbeya tunatarajia mvua nyepesi. Morogoro tunatarajia mvua nyepesi pamoja na vipindi vya jua kwa siku ya tarehe 18. Arusha tunatarajia vipindi vya jua. Mpaka kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, hatuna la ziada. Ni kusihi endelee kufuatilia taarifa mbalimbali za hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Ulikuwa na mimi Mariam Fares, asante na nikutakia wakati mwema.
Utabiri wa hali ya hewa kutoka mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania TMA kwa saa 24 zijazo ndio unatupeleka ukingoni mwa ulimwengu wa habari, lakini kwanza nikukumbusha habari ambazo tunazo usiku ni pamoja na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan atangaza msamaha kwa vijana waliokamatwa kwenye maandamano. Katika habari za kimataifa, Afrika yakabiliwa na mlipuko wa kipindupindu, na katika michezo, Taifa Stars kukwana na Kuwait kesho nchini Misri. Kwa niaba ya wote ambao wamehusika, tufuatilie pia katika mitandao yetu ya kijamii YouTube, Instagram pamoja na Facebook, andika Sky International TV. Kwa niaba ya wote waliohusika katika maandalizi ya ulimwengu wa habari, mimi ni Malyango Mugeta na nikutakie utazamaji mwema.